Mama Kobelo!
Yaani hivi nimechanganyikiwa. Kitu gani we mzee saa hizi?
Wenzako wanafuga mbuzi wana faida, wewe unalea toto halina maana yote. Toto limekuwa jizi hapa kijijini, matembele ya watu linaiba, minazi linaiba, mananasi linakuiba, kila kitu yani linavuna kama limelima.
Sasa nipigia kelele mimi.
Ndio.
Sikiliza nikwambie. Kwanza hizo kauli zako zote chafu futa. Mwanangu sio mwizi, mwanangu sio kibaka, mwanangu hana majina machafu kama haya unayosema wewe. Mwanangu ni mtoto ambaye amelelewa kwenye mazingira ya kueleweka, yenye kueleweka kijijini hapa hamna. Sijui umenielewa? Mwanangu sio mwizi, futa hiyo kauli yako wewe mzee wewe. Sema tu kama kuna lingine lilokuleta hapa, ila sio swala la Kobelo. Kama kuna lingine limekuleta hapa, maana mzee wewe habari zako tunazo, kijiji kizima kinakufahamu. Sema tu mama Kobelo, nimekuja, wewe mzazi mwenzangu, mtu mzima mwenzangu, bwana nimekuja, kuna moja mbili tatu, mimi nitakuelewa baba. Sio kuletea habari za Kobelo. Nani asiyojua habari zako? Na ulivyokuja hapa na kelele zako, nikajua gia ndio hiyo, unasikia aibu kuniambia. Sema tu nikusaidie, mimi mtu mzima bwana. Sijui umenielewa? Na pale alipo ana kazi ambayo anajifunza nayo, muda sio mrefu kijiji kizima kitajua Kobelo ni nani. Na kijiji kizima kitafahamu mimi ndio mama Kobelo. Sijui umenielewa? Wewe mzee ninavyokuona wewe unatafuta namna ya kufia. Unitafutie mimi zahama kijijini hapa. Najua kali lote ili usiokaa kwako ukatulia, una kazi he Kobelo, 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 Kobelo. Kobelo kutiga? Tena mzee, shika adabu yako na adabu kushike. Sitaki nikukosee adabu. Maana mshanizoesha hapa jina na jina baya na jina baya, wakati mimi hata sio mbaya. Wabaya ni nyie. Mumkome mwanangu. Mwanangu ana mambo muhimu anayoyafanya. Haya mambo ya kusema ni muuni sijui ni kibaka huko na watoto wenu ambao hawasikii, lakini sio mtoto wangu mimi. Tena usinizoee kabisa. Na ukija hapa uje na jambo lingine sio la Kobelo. Ni bora uje na jambo lolote sio la Kobelo. Kobelo mwacheni mwanangu, anafanya mambo yake muhimu jamani. Ha! Mbona hamjikai kweli mkajituliza nyie wazee? Kama huna kazi, huna pa kukaa, bi mkubwa yule hana matashtiti, sema nikupe chumba nikuhifadhi japo kwa wiki moja. Na kama hiyo kazi yako wenyekiti haikupi faida baba, na kuajiri shambani kwangu miogo imejaa majani.
Wewe ungekuwa na uwezo si ungemlea vizuri huyu mwanao? Eti moja mbili tatu ikupe chumba unitake, hakutake nani wewe? Malezi ya mwanao yanakushinda. Nakwambia hivi, Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamae itamfunza dunia, na mimi ndio dunia. Siwezi kukubali wananchi wangu wateseke kwa ajili ya ujinga wa mwanao. Nitamkomesha hapa, nitamkomesha. Siwezi kuvumilia wanakijiji wanateseka kwa ajili ya mwanao. Nitamkomesha na kuhakikishia.
Wewe usitie laana mwanangu, wewe utamkomesha kitu gani? Wewe labda kuna unachokitaka kwangu, ila sio kwa mwanangu. Si useme tu nikusaidie.
Nipe, nipe, si umesema kuna kitu nakitaka?
Nini? Nikupe kuachia watu mzee mzima wewe. Ushajizeekea hapo ulipo, hata kazi yenyewe huna. Na huo uzee unajiendekeza babu wewe. Usinitafutie lawama mimi ukaja ukanifia tena nitakupasua na jiwe. Usije ukathubutu kuja hapa tena kwa swala la Kobelo. Tena umkome mwanangu. Na hiyo kusema tu mwanangu lolote litakalomkuta baba kwako. Mguu moja, mguu pili. Wewe ndio utajua la kufanya. Utajua utamfanya nini Kobelo, maana tayari ushaanza midomo mibaya. Umkomeshe wewe mzazi wake. Baba yake alishatangulia mbele za haki. Umkomeshe wewe nani? Na kama Kobelo ni mwizi, si angenibia miogo yangu shambani? Mimi mama yake aende akaibe huko ili iweje? Kimfano, baba ni tu wewe. Tena uondoke hapa, sitaki kukuona.
Wewe mimi nakwambia naondoka, lakini nakuthibitishia kwamba huyu mwanao kuna cha moto atakiona na hata maliza muda mrefu hapa. Mimi kama mwenyekiti nitamkomesha, haiwezekani.
Kwenda huko, umeshindwa kufanya kazi zako huko jamani.
Utajua
Wewe kazi kama hazina hazikusaidii tena, upewe kibarua wewe mzee.
mimi ndio mwenyekiti kijiji hiki wewe. Lakini mwanao mwaka huu atakoma.
Afu mijitu ya hapa kijijini jamani, nyie inakela ujue.
Lijitu lizima lile basi angekuja kijana mwenzake Kobelo, bwana mama nimekuja 1 2 3. Lijitu lizima miaka 62 na kazi ya kuhangaika juani. Lije gongwe hata na nyoka likafa akasema oh mama Kobelo sijui amefanya nini. Yaani mwanangu nakupendea hapo. Ingekuwa ni lijitoto lingine hapo. Kukaa na mama yake hivi wapige story. Ai, waache kuvuta mibangi yao huko. Waje wakae hapa na mama zao, sio kweli. Ila nakupendea wewe mwanangu, unajali mwana. Unajua mama yako niko peke yangu, maskini wa Mungu. Da, Mungu kanijalia mtoto mzuri mimi. Ila unachoneuzi kitu hiki kimoja. Mizunguko yako yote unayozunguka mwanangu, sio kusema uchukue chukue vikuni basi uje hapa, maana mwenyewe unajua unapenda kuota moto.
Bwana bi mkubwa bwana, unajua mwenyewe mwanao mitikasi mingi nini misele kibao, mimi msela. So unajua mimi ninge huku nibutue, ninge huku nipige kibomu ile mambo yaende, si unajua.
Kwanza huyo mzee wako kaja. Huyo mzee anayejiita mwenyekiti wa kijiji kaja hapo, unaambiwa heka heka. Mama Kobelo, mama Kobelo, macho kayatoa, utasema kameza mjusi. Nikiuliza, oh mwanao sijui kaiba nini, sijui kaiba gunia la nini, basi unaambiwa maneno yamemtoka kibao. Mimi nikamwangalia, nikampandisha ile. Yaani mwana kali kama jize sijui lishenzi shenzi hivi, maana lina mambo ya kike.
Na ninavyokujua bi mkubwa hapo sipati picha, yani kama nilikuwepo ulimpandisha ukamshusha ukamsogeza pembeni ukamlisha huku na sonyo.
Ndio maana yake.
Sikupigi bi mkubwa ila nini? Sema mwenyewe unanijua mimi msela, alafu unajua mimi chafu. Hakuna mtu anasumbua, yani unanijua hilo bi mkubwa. Kwa hiyo watu kama hawa wewe chukua pigia docha afu piga chini ba kwamba asubuhi. Ushanielewa? Mimi ndo mbuzi unajua, afu najisaulisha Kobelo aka mbuzi msela au nikubwekee kidogo. Oh! Oh, mimi ndo mbuzi msela bi mkubwa.
Kwa vituko wewe.
Oh, nikuimbie kidogo, nikupiga mistari.
Hebu imba kwanza, maana huja hata kuniambia hata siku moja.
Sikia. Yo, twende. Mission Town, Mission Town, Mission Town, Mission niko hapa ila siko hapa, niko pale na pale sipo tena, nipo sehemu nyingine na chafu nyingine na force vingine, harakati zangu blue kama landa. Miaka inakwenda, siku zinakwenda, Mungu ananipenda japo naotenda so mazuri, napata ghadhabu nikiona makaburi. Wizi kujimwamba fly, kujimwamba fly, pigo gani? Pigo za zamani. Kama kweli mwamba mshindani, basi pigiza kichwa kutani.
Aka! Kumbe ndio maana wanakuchukia. Haki ya Mungu umewashinda wote.
Tamu wa mapenzi mimi naujua, shemu wenu anayumba kiukweli anazinguaga. Ah, tamu wa mapenzi mimi naujua, shemu wenu anayumba kiukweli anazinguaga. Ah, namuomba basi aje nione wambea wanafiki watasemaje. Mimi napenda vyake vituko, mimi napagawa sana na yake mizuko, simshike bega eti wake yuko bwana wembona shega nkiwa naye geto kangaru bega huenda ni moto bwana mwendo wa reba nilete joto malazi ya moyo ndiyo mwana unanichoma tu mimi napagawa.
Nikwambie kitu bibi wangu,
Ya, niambie.
yaani wewe unajua sana kuimba, yaani wewe ni bonge moja la msanii bibi wangu.
Ya, najikubali kwa sababu nina kipaji, najikubali kwa sababu najua. Yaani na unavyoniambia hivyo najiona kama mtu fulani hivi, yani wa ajabu, unajua kwa sababu kipaji kipo.
Ndio maana nakupenda.
Ya. Ila nikwambie kitu. Kwa hiyo cheza na pati yako kwangu basi.
Nikuamini, unaniahidi
Niamini tu hilo kwamba sitakuacha. Yeah.
sasa nitafurahi.
Alafu wewe acha, kuna kitu nafikiria sana, nitamani kuambia tangu mwanzo. Mama, jana uliniambia kwamba upo kwenye mwezi. Sasa vipi? Maana mazingira si unajua tena kichupa cha energy kimejaa, alafu da kufungua siwezi.
Mimi kweli nimemaliza.
Wow. Umemaliza? Kindaponda basi. Tena.
Aya we!
Ndio tamani hata nibweke. Watu wataona.
Furaha mwanangu,
Abe baba.
saa ngapi? Yaani ndio unaamka saa hizi?
Amna uchovu tu baba yangu. Shikamoo.
Marahaba. Utapata tabu sana katika maisha yako mwanangu.
Basi ngoja mimi nikuache babangu, enda kisima nachota maji.
Sawa, lakini usiende kuweka vikundi tena huko. Maana una kawaida ukifika wewe hadithi nyingi, kilikuwa hivi, kilikuwa vile, utachelewa hapa, tafadhali ukarudi haraka.
Sawa, nimekuelewa baba.
Hawa watoto wa siku hizi. Bure aghali.
Shoga yangu mpendeza.
Kawaida yangu bibi we. Pole wewe, naona kama unazidi kuchakaa tu.
Kweli nakuona. Kuchakaa ya kawaida.
Nipe habari.
Mguu ulikuja kuja kwako.
Kulikoni?
Mguu unavyoona ulikuwa unakuja kwako, ila bahati kwa sababu nimekuona hapa. Ngoja tu tuongee hapa hapa. Mimi mwanamke mwenzako, wewe umezaa na mimi nimezaa. Kwa ngoja kukwambia kuhusu masuala ya KOBELO. Tumeachoka hapa kijijini. KOBELO
Haki ya Mungu. Yaani mimi nilikuwa najiuliza huyu dada anafubazwa na nini maskini wa Mungu? Labda hapati matunzo. Kumbe unafiki ndio unakuchakaza. Kwa hiyo nao umejiingiza kwenye hilo kundi ambalo halimpendi KOBELO.
sisi tunalima, yeye anakuja kutuvunia kama tumelima wote. Sisi tunaumia. Mamake kakaa anapendeza tu, sisi huku tunaumia. Kwa nini? Kila unapopita watu wanalalamika KOBELO, KOBELO, KOBELO amekuwa nani? Tumemchoka KOBELO, mwanao mfunze.
Yaani umechemka. Kwa sababu hata ukimchukia KOBELO hamuwezi kumfanya KOBELO mambo yake asinyooke. KOBELO mambo yake ananyoka, maana mimi niko nyuma yake, mama yake mtafutaji. Sio nyinyi mlokalia umbea. Kijiji kizima mmenyauka, hamfai kwa ajili ya unafiki na umbea. Hasa hizo chuki zenu fili zitawapeleka wapi? Kimfano nikikuuliza wewe mwanamke. Alafu unajua ulikuwa nakuheshimu ukasema hapa nimepata jirani, kumbe nimepata mwenda azimu tu.
Mimi sio mwandazimu. Mimi kuja kukuambia mwanamke mwenzangu. Ila utakuja kunikumbuka. Nilokuja kukuambia hapa.
Ah, unanifurahisha kweli eti mwanamke mwenzangu, mzazi mwenzangu, mtoto wa mume ndio utajiita wewe mtoto wako. Bibi, pambana upate mtoto wako. Huo ugumba wako ndio unakufanya unakuwa mnafiki mtaani. Mkome kumfuatafuata KOBELO. KOBELO hahusiki na mambo yenu ya mtaani. Tafuteni mwizi wenu, tafuteni kibaka wenu, tafuteni mtu ambaye anayebaka watu, sio KOBELO. Tena lingine, usije ukasimama barabarani ukasimamisha eti mguuni wako si mguuni wangu, uje umuongelee mwanangu KOBELO.